Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kwanza kabla ya hapo tuseme kwanza samahani kwa 2gether.
Okay.
Jana bwana tukuruka.
Hatukuwa hewani. Of course, yes. Unajua ni mambo mengi ndugu yangu.
Majukumu ya kiserikali. Ya, unajua tena ya, lazima sometime tupate muda wa kupigania mambo ya kiserikali.
Siku hizi siku hazifanani. Mambo mengine hata kifamilia. Unajua kiserikali wanaweza kusema serikali tena vijana vipi hawa? Hata kifamilia tu wakati mwingine yanaweza yakawabana zaidi, wasema da, mbona mambo yamekuwa mazito sana yani. Kwa hiyo inabidi unasema ah, bana wanatugeza watatusamea, hata kesho ni siku tutakutana pia.
E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch na ameweza kuandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram na tumeona tukusogezee bwana, moja baada ya nyingine.
Yep.
Unaona eh? Kwa hizi jumbe hajaziandika leo bali aliziandika jana, au sio?
Kweli.
Ya, na tumeona tukusogezee hapa kama kuna ujumbe hapa hivi ambao hivi kesi yake kwanza na Huda the Boss Chick ulifikia wapi bwana?
Ile naona
Mambo ya followers walinyamaza
walinyamaza wenyewe.
Au Tanasha kwa vile hakujibu, kwa hiyo Huda akakosa.
Unajua akakosa, lakini Huda alijaribu kuandika mambo mengi sana. Alijaribu kuandika mara, unajua alikuwa anaandika, aliandika historia jinsi wenyewe kwa na followers wengi sio kitu chochote. Alikuwa anajaribu kuandika mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya followers hawa. Kwa hiyo iliendelea sana, of course ilikuwepo, usema Tanasha sio mtu wa kujibu.
Yeah.
Angekuwa anajibu nini na ana react anakuja juu.
Kwamba tembee nako kwa upepo.
Atembee na upepo, basi ingekuwa ni hatari.
Unaona, lakini sasa hivi bwana Tanasha ameendelea kabisa na mambo yake mengine, hata hayo mambo ya mafollowers na manini yalisherehekea ikapita, au sio?
Yeah. Hataki kuiongelea. Kabisa. Yep.
Kama ujumbe wake wa kwanza huu hapa hivi ameandika, by the way, jumbe nyingi. Kama hapa wa kwanza anasema kwamba every morning, kwamba kila asubuhi basi una machaguo mawili, you have two choices, uendelee kulala na ndoto zako au uamke na ufate ndoto zako, piganie ndoto zako, kwamba kunapokucha asubuhi.
Okay. Uzipiganie. Sawa sawa. Kwamba unapofika asubuhi. Kwamba ulale, kwamba na maamuzi yako sasa kwamba mimi nilale, nisiende kufanya kitu ninachotaka kukifanya, nitimize ndoto zangu, au niamke nikapambanie ndoto zangu. Ya kabisa. Waga ni maamuzi, unajua asubuhi kidogo na kuaga ni siku moja, yani ukifika asubuhi ile, kwanza ukifika ile saa 11 ile ndio usingizi unakuja, yani hatari ule, yani kwa niamke kweli au unajua zile, yani unaanza kuwaza hivi niamke kweli nikafanye kazi au nilale, yani da. Na ukilala maana yake unalalia ndoto zako, na ukiamka
Ndo maana wanasema kwamba ukitaka akili ambayo ina mawazo mazuri ni ya saa 11 ile asubuhi.
Ile asubuhi asubuhi alfajiri ile.
Unatafakari pale, unaweka mipango yako sawa. Sema aga kuamka pale nikasheshe sana.
Inakuwa ni ngumu sana, unasumbuka,
Hadi sisi watu ambao kidogo ni maintelijensia.
Kuamka asubuhi hapa waga ni changamoto sana, ni changamoto sana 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 sana. Lakini
Lakini anasema kwamba kila panapokucha, manake au Tanasha kwa ufupi anasema kwamba kila siku mwanadamu bwana ana machaguo mawili kwamba uendelee kupigania ndoto zako au ukae ubweteke, uache ndoto zako zipotee.
Okay.
Kama akaja akaambatanisha pia na ujumbe ambao unasema kwamba never give up no matter what the world is ours. Kwamba usikate tamaa, haijalishi ni nini, kwa sababu hii dunia ni ya kwetu.
Usikate tamaa. Ni yetu.
Unaona?
Yeah.
Tanasha hakuishia hapo bwana, akaja akaandika tena ujumbe mwingine kwamba unatakiwa ukae na watu yani uzungukwe na watu ambao wanazungumza kuhusiana na vision pamoja na ideas tofauti tofauti, not other people, na si watu wengine, watu wenye malengo, watu wenye vision.
Yep, kweli. Watu wenye malengo, kwa mtu anafikiria vizuri. Of course, kwa sababu unajua kuna ukawa na kundi la watu na washikaji afu hawana msaada wote kwako, stori zao zina, yani ukiangalia stori zao ni zile za bata, kwamba nikipata shilingi 10,000 hapa hivi, shilingi 5,000, nataka niende sehemu fulani nikapate kinywaji cha baridi, nikafanyeje vitu kama vile.
Niende kula bata sasa.
Hafikirii kwamba da nikipata 10,000 kuna sehemu nasikia kwamba kuna kazi na hii naweza nikaenda huko nikasikiliza nikatafuta kazi. Yaani unajua zile unakuwa na watu ambao wanakuwa na mawazo positive, sio chanya. Yaani mtu ambaye anaweza akakubadilisha nawe pia kulingana na kitu mazingira.
Hapo umeongea mawazo positive na sio chana.
Na sio hasi. Uzungu mwingi ndugu yangu tunachanganya.
Huyu jamaa leo ameamua kubonga Kiingereza.
Kwamba kuwa na mawazo positive na sio chanya.
Na sio chanya.
Kuwa na mawazo positive na sio hasi au sio negative.
Hasi.
Kwa uzungu bwana ndugu yangu sometimes unatupoteza. Kwa hiyo Tanasha anakushauri hivyo, kuwa na watu ambao wa aina hiyo ambao wanakushauri mambo mazuri. Yaani wote ile crew yako yote kama una washikaji hata watano wangapi wawili, basi wale watu waangalie kwamba hao wanashauriki mambo mazuri au ni wale watu ambao tunapotezana, tunahamishana kwenye njia kwamba bado unataka kufanya kitu fulani na sivyo, bado muda upo bana, wewe si utafanya kitu hata mwakani. Nilikuwa nataka ni mwakani nijenge bana. Unajenga nini wewe? Kula bata si hivi unajua zile. Lakini mtu sana nataka nijenge. Stop sana. Ndio kufanya hivyo kwa sababu huu ndo wakati sasa ndugu yangu. Yaani sema basi tu nafasi. Hao ndo watu wa kuishi nao. Sio mtu anakuwa anakukatisha tamaa, wewe unajenga nini? Mimi na nikajenga. Vitu kama vile ndugu yangu. Ni hatari.
Kwa bwana, sometimes pia hawa wasanii wanatupa mawazo ya kutukumbusha maisha.
Kabisa.
Ya kutukumbusha maisha. Unajua bwana, ukikaa tu kabweteka bila kusikia neno lolote, ukienda huku ni udaku, ukirudi huku ni udaku, nini amegombana huyu, ametoka na mpenzi wake mara sijui nini.
Yeah.
Hapana, sometimes Be inspired.
Zari anakuambia be inspired. Sio mnapenda kufuatilia vitu vya ovyo ovyo tu. Zari kapigwa na kapigwa na nani? Wapi? Alifanyeje? Yaani jifundishe vitu vingine ambavyo vyenye faida zaidi.
Yeah.
Sio kufuatilia tu ile kwamba Zari kapigwa na nani? Amefanyeje? Amechukulia nani? Au kachukulia bwana wa mtu? Vitu kama
Ukisikia Tanasha anasema kwamba amka ufuate ndoto zako. Ache kutupigia kelele wewe.
Na anajifanya mjuaji, ndoto gani? Si tulikubaliana kila mtu atabeba msalaba wake.
Sasa kila mmoja aseme amekuwa motivation speaker.
Kwamba ndoto gani una siku hizi mimi? Yaani toka tu ameanza kuwa mshauri shauri, simuelewi kabisa. Lakini sometimes anakukumbusha vitu vya muhimu.
Yeah.
Ya, ni vitu vya muhimu sana kwamba tujue tunakotoka ni wapi.
Wanasema msanii kioo cha jamii. Neno lake linatazamwa na watu wengi sana.
Yeah, kwa mtu kama huyo anakuwa na followers milioni 3. Watu milioni 3 wanamfuatilia hata kama
Sema yule Zebochika anasema wale hamna kitu chochote, kwenye milioni 3 hamna kuombea.
wote hao wanataka tu gossiping, yani wote hao ni udaku, yani umbea umbea tu yani.
Lakini hata hizi pia jumbe wanakuwa wanaziona pia.
Yeah, zote yani wewe unachokiposti watu wanakiona. Useme kuna unajua kuna Instagram kuna zile kwamba engagement, yani watu wengi walioiangalia walioifuatilia kwamba kumepost kitu fulani, kwa watu wamekuja wamesharadia wengi. Sema unakuja unaangalia kwa hapo unakuta hiyo post yako ndo watu wameipenda sana. Kwa hiyo unaweza kuposti kwa ujumbe fulani ka kuelimisha, umeelimisha jamii. Kwa hiyo unajikuta hiyo post ina watu wengi sana kwamba waliokuja kuitazama hii post ni wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kuta hizi jumbe pia wanaziona za hizo ambazo zinaelimisha elimisha wadau nini, zinatufikia sisi.
Watu wanajifunza.
Watu wanajifunza kupitia jumbe zako. Kwa hiyo wasikate tamaa unajua unapost kitu sema mbona watu kama vile hawaonyeshi ushirikiano. Sisi tunaziona, sisi wanatugeza na tunazileta.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.